Yes, baada ya vijembe kuwa vingi kwenye Instagram page ya Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz, though Ali Kiba anatumia sana kule Twitter kujibizana maneno ya hapa na pale toka ngoma zitoke kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imeshirikishwa na Jux, lakini pia ngoma ambayo Ali Kiba amemshirikisha Marioo inaitwa Sumu. Maneno na vijembe vimekuwa vingi sana. Sasa jana Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao walienda kushow love kwenye Zombie Nights. Yes, sasa akiwa pale alizungumza na kuclear the air kwamba kwenye hivyo vijembe vinavyoendelea na maneno yote yanayoendelea, nothing serious. Wanachokifanya ni kuchangamsha game. Kiukweli ni kwamba game kweli ilikuwa imepoa, so design kama hawa watu wawili wameamua kuchangamsha game, na tunavyoona game kweli imechangamka kwa sababu vijembe ni vingi na ngoma zinaendelea kutoka na ni kali, na tunaendelea kwenda kutizama na kusubscribe kwenye video zao na kila eneo. Sasa yeye Diamond Platnumz ame clear the air. Diamond Platnumz huyu.
I'm so proud of kila mwanamuziki. Of course wanamuziki wengine tunazinguana, lakini nothing serious. To me it's not serious. Tunachaluana, ile game ilikuwa imelala sana. Lazima tuamshe. Na sasa naona game imeamka. Anga kama show ya Zombie leo imejaa. Sikumbuki mara mwisho show kuja hivi lini. Lakini kwa sababu kuchaluana na nini, and shout out to everybody, kila mtu nyimbo zake alizotoa ni nzuri, ni kali na tunazipenda zote.
Baada ya Diamond Platnumz kumalizana na Zombie Nights leo asubuhi pale nyumbani kwake amekutana na Ommy Dimpoz, Mbosso na Abdu Kiba wakiendelea kufurahia. Hii ni after party ya Zombie Night. Kwenye video unayotizama hapo juu ni Diamond Platnumz, Abdu Kiba pamoja na Mbosso na Ommy Dimpoz wanafurahia na kuenjoy ngoma ya Ali Kiba na Marioo inaitwa Sumu. Hii maana yake ni nini? Hii inamaanisha kwamba alichokisema Diamond Platnumz kwamba it's nothing serious, just kuchangamsha game, ndio hiyo tunaiona kwamba it's just for the love. Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram kwake Abdu Kiba, kwenye Insta story Abdu Kiba amepost hizo video mbili ambazo yuko na Diamond Platnumz akienjoy hiyo ngoma, akaweka emoji pale ya kikombe, afu pia akaandika Diamond Platnumz. Lakini pia chini kwenye Instagram page yake kabisa Abdu Kiba amepost hiyo video na kuandika pale kwa tag Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Mbosso na kusema sisi sio milima tutakutana, akawatag pale. Then chini Diamond Platnumz akaja akacomment na kusema my brother since day one, watoto wa nini, akaweka maneno fulani ambayo inaonyesha kuna history nyuma kati ya hawa watu wawili na pia kati ya Diamond Platnumz na Abdu Kiba na Ali Kiba. Hii inamaanisha kwamba everything is clear, yani kinachoendelea kwenye Instagram, kwenye Twitter na kila kitu kuhusu Diamond Platnumz na Ali Kiba, nothing serious, it's just kuenjoy. Though pia Marioo Toto Badi alipita na video ambayo imepostiwa wakicheza ngoma ya Sumu. Yeye Badi amejinasib na kusema kwamba anawaheshimu brothers wote wawili, lakini pia anafurahia wao kuendelea kuwepo kwenye game na wao ndo sababu ya yeye kuwepo kwenye game. Mwisho akamalizia na kusema let's take Bongo Flava to the top. I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Hii ni Washa Data, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV. To follow Instagram page pale Lokoma TV, utakuwa umetisha tisha tisha sana. It's nothing serious guys. Let's enjoy good music. Bye.